Nilianza kupigiwa simu. Kwanza zilianza simu za vitisho. Wewe ndio unamwambia majina, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi. Simu nyingi za vitisho zilikuja. Nikamwambia jamani, tukio hilo wakati linatokea mimi sipo Dar es Salaam. Mimi nipo Mwanza. Nilikwenda kimaziko. Na kati najibu hapo, mama akanipigia simu. Mama Sepetu. Steve, mara ya kwanza kabla hiyo ya kurekodiwa, Mheshimiwa Rasi ndo akumfanyia hivi mwanangu. Nikamwambia mama, haya mambo ngoja nirudi Dar es Salaam, tutayafanyaje? Tutayaongea. Vinawezekanika, vinaongeleka. Nia ni kumpizi mama kutoka kwenye ile tempa aliyokuwa nayo kama mzazi, na anaongea na mimi kama swaiba na kama mtu ambaye anafanya kazi na Wema. Nikaanza kupigiwa simu za kutukanwa. Umemkimbia, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Nikawa nayapokea. Unapokuwa kiongozi lazima upokee na lawama, ndio mfumo. Baada ya hapo siku mbili, siku ya tatu Wema akawa bado amelala yuko pale kituoni. Nikapigiwa tena simu. Leo siku ya tatu mwanangu anawekwa, najua yote, nitafanya kitu kibaya na nini na nini na mambo mengi mengi sana. Kazi yangu ni moja kama kiongozi, na kama naongea na mzazi sina shaka. Ninapokuwa naongea na mzazi naamini ni mama yangu, naongea sehemu sahihi. Nikamwambia mama, haya yanaongeleka, ngoja tutulie. Haiwezekani mimi mwanangu akitoka nitahama chama, nitamchukua na mwanangu nihame chama. Basi niwachie chama chenu. Nyinyi mmezunguka nchi nzima, haya ndio ya kufanyiwa, haya ndio ya kufedheheshwa. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, baba zangu, viongozi wangu wa nchi hii, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sifa ya kwanza, nimekula kiapo cha kukitetea. Nilichokifanya ni kuanza kusema mangine, kutumia sasa sanaa yangu na ujuzi nilopewa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kumlizisha mama atoke katika ile memorandum ya kusema kwamba anamtoa mtoto na yeye mwenyewe wanahama chama. Haikuongeleka siku ya kwanza, iliongeleka siku 5 kabla. Unapokuwa na zizi la kondoo 10, akiondoka hata mmoja watabaki 9, na kati wewe una malengo ya 10, mtayumba. Lakini kutoka kwa mmoja wale 9 bado ni mfumo utaendelea tu na maisha yataendelea. Nikakaa na mama kumweleza tena na kumpa maneno matamu, mama akanielewa. Juzi asubuhi mama akanipigia simu saa 1 kama kawaida, tukaanza kutaniana, mama mlivisikia wenyewe. Tumetaniana, lakini ikafika Steve, hata wewe ona mtiririko huu, anayelaumiwa ni mtu huyu. Mama anaamini mimi naweza kufanya nguvu yoyote kumtoa Wema. Mama analiamini hilo. Nikamwambia mama, niko Dodoma sasa, natumia ujuzi wa akili yangu. Naomba nilirudie hilo. Natumia ujuzi wa akili yangu kumridhisha mama yangu kama mzazi. Kumbe mama ananirekodi. Namwambia mama, haina shida. Mama anasema sasa hivi, hata mheshimiwa fulani, hata mheshimiwa fulani, anawataja kwa majina. Mimi kwenye wale wale waliotajwa nikarudi nikasema hao hao ndio wanaotusaidia hili liende mama. Mimi hapa ndio namwambia mama, hao hao unaowataja waheshimiwa ndio wanaotusaidia mama, ili hili jambo liishe. Nilitumia.
Uwezo ule wa kusema vile nilikuwa sina jinsi, ndugu zangu. Nashutumiwa kwamba wewe una uwezo, wewe unaweza kufanya hivi, wewe unaweza kufanya hivi. Ikabidi nianze tu, nimejikuta naanza kutaja majina tu. Ni asubuhi ile. Mama, huyo tayari nishaongea naye. Mama, kuna vitu vingine ilibidi niwe naitikia tu. Kama mmeisikia sauti vizuri, nilikuwa naitikia tu, kuna vitu vingine. Wewe ulikuja na mako na wewe ndio mama. Sina jinsi, yalikuwa yameshanifika hapa. Ile ni nongwa. Narudia tena, lile ni nongwa, lile jambo lilikuwa. Lakini sina mamlaka ya kutoka hapa nikamwambia huyo uliyomkamata huyo tumezunguka naye kwenye kampeni. Kwenye kampeni tulilipwa. Kwenye kampeni tulilipwa. Hakuna msanii aliyefanya kampeni bure. Ndugu zangu, tulikubaliana makubaliano ambayo tuna uwezo wa kuzunguka nchi nzima tufanye kampeni kwa makubaliano tena na mkataba, na tukalipwa. Na la kustaajabisha na imani, aliyelipwa fedha nyingi katika wasanii wote kampeni nzima ni dada. Dada haidai hata sentano. Steve sidai CCM hata sentano. Na hakuna msanii wa Mama Ongea na Mwanao anaoidai. Tusichume dhambi, tumtangulize Mungu mbele kwenye hili. Hakuna msanii wa Mama Ongea na Mwanao, nikiwa mimi mwenyekiti na makamo wangu mwenyekiti, anayeidai sisi hakuna. Tusiongee propaganda tu kwa sababu mjini ndio liwe neno tu limepiga neno, naidai naidai kwa sababu umetoka. Kumbuka na yale mazuri waliokufanyia. Tukumbuke na yale mazuri mtu ambaye amekufanyia. Si ni binadamu, kuna kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo nikasema hili nalo lazima nije nilitolee ufafanuzi ya kwamba tumelipwa, Wema haidai CCM na hela sisi ndo tumelipwa vizuri. Kama kundi alilipwa vizuri, sisi tumelipwa vizuri tu hela yetu mapema. Kampeni zimeisha na sisi tulikuwa tuna mkataba tena na chama. Lakini katika mkataba ule wa Chama cha Mapinduzi haukusema wakati tuna saini kwamba ukikamatwa na unga, ukikamatwa kesi ya ujambazi, ukikamatwa CCM itakuzingira. Jamani, hakuna mkataba huo. Unaweza ukawa unaumwa ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja asije. Sembuse mimi nije polisi au nije mahakamani? Eti nilishindikiza wabunge wamjadili Wema. Mimi mtoto mchanga unapompeleka hospitali kabla hajachomwa sindano kuna vitu vya viashiria mtoto asilie sana. Ndio hivi nilivyovifanya. Unamwambia mtoto pipi, oh, pipi, mradi achomwe sindano apone. Wakaniambia, oh, uliongea jambo la wabunge, sio kweli. Oh, nilikaa na waziri wa mambo ya ndani. Yale ni maneno matamu ya kumwambia yule mama, kumpa moyo yule mama kipindi kile. Hata ungekuwa wewe jamani, pale ilihitajika sasa kutumia sanaa. Mimi ndo ninalaumiwa. Wewe ndo umemchukua mwanangu kumpeleka huko CCM. Ndiyo mama, na ni kweli. Sasa mbona hujitokezi? Ikabidi sasa nitumie sanaa yangu. Nimeshaongea na Mwigulu, tulia. Nimeshaongea na tulia, tulia, tulia mama, tulia. Haya yatapita. Nilikuwa sina jinsi. Lakini pale pale nilikuwa sina jinsi ya kumpoteza mtu ambaye tayari amedhamiria kutoka ndani ya chama changu. Nilikuwa sina jinsi ya kumpoteza mtu ambaye nimezunguka naye kwenye shida na raha. Tumesurvive. Tumetukanwa na kudhalilishwa. Tumepunguza marafiki kwa sababu ya kampeni. Tumepunguza wanunuzi wa kazi zetu. Imetuathiri. Lakini kila chenye mwanzo kina mwisho. Ndugu zangu, baada ya haya ilibidi tu nimpe yule mama maneno matamu. Kwa Kwa sababu yeye alikuwa anawataja watu wako wapi. Mimi kuyarudia ikabidi arudie, wanayafanyia kazi, nimeshakutana nao, tulia. Na ndo maana katika ile sauti inayopita baadaye mama alinyoosha mikono. Nichukue nafasi hii, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kuwaomba radhi ndugu zangu wote ambao nimewataja mule ndani. Niwaombe radhi kibinadamu. Piga magoti kwenu, sikufanya kwa nia njema au sikufanya kwa nia mbaya, lakini nilifanya kwa ajili ya kulinda heshima kwanza ya chama changu. Pili, sikutaka dada yangu kabisa aniache, kwa sababu tulikuwa tuna mambo mengi ya kukifanyia Chama cha Mapinduzi. Kuna mpango miji ukawa unaongelewa mule ndani. Wewe bwana, kuna dola 100,000. Nadhani mlisikia. Kuna dola 100,000 nani kule site wanataka kunipa. Unasemaje? Kazi yangu mimi ni kusema mama tulia, utapata zaidi ya hizo. Ipo hiyo kauli nilisema. Nia ni kumfanya binti huyu asitoke, ni pengo kwangu. Nalo hilo halikuonekana. Ndugu wanahabari, niliombe radhi bunge letu tukufu, muombe radhi Mheshimiwa Spika Job Ndugai kwa kauli niliyosema nimeshindikiza wabunge wajadili swala la Wema. Naomba radhi sana. Nilifanya kwa sababu sikutaka mwenzangu atoke ndani ya chama changu. Uwezo huo sina wa kuanza kuambia wabunge, kuwa convince kwamba fanyeni fanyeni. Uwezo huo sina kabisa. Sina jeuri hiyo. Sina ujanja huo na wala sina maarifa hayo. Nichukue nafasi ya kipekee kabisa kumwomba radhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli la kuwahusisha mawaziri aliowaamini na kuwateua nyadhifa nyeti na mimi kuwahusisha katika mazungumzo yale. Lakini narudia, sikufanya vile kwa nia mbaya. Ndugu zangu, nachukua nafasi hii kukiomba radhi chama changu cha Mapinduzi. Lakini najiuliza kwa nini irekodiwe? Najiuliza sana. Kuna sheria gani ya kuongea mimi na wewe tunaongea tena mzazi unanirekodi na kuituma? Sheria inasema hivi. Kama utarekodiwa tuna chombo chetu. Lakini labda unataka kupindua nchi, labda unataka unafanya vitu vya ajabu, mambo ya scorpion sijui nini, mambo ya kikubwa, ndio unaweza kurekodiwa. Sasa mimi na maajabu gani mabaya, mambo gani mabaya mpaka nirekodiwe ndugu zangu? Lipi baya hapo? Na baya gani mpaka ulichukue lile jambo ambalo nimetaja viongozi wa nchi wanaoaminika kwa wananchi, wenye sifa kwenye nchi hii na tuliowachagua wenyewe kwa kupigiwa kura, aidha majimboni, aidha kwenye sekta binafsi. Leo unaichukua ile audio unaitawanya. We ni muuaji, ulitaka kuniharibia maisha yangu. Nasema hivi kwa uchungu sana. Nje ya Steve kuna watu wananitegemea, na watoto na mke na mama na ndugu zangu wananitegemea. Mama alichokifanya ni uuaji. Je, imetokea kama binadamu, najua naongea na mama, ningemtukana mtu?